Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika raundi ya kwanza ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania dhidi ya Al Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo tunashuhudia timu hizi zote ziweza kupata wasaa wa kucheza michezo ya awali, ambapo kwa upande wa klabu ya soka ya Al Merrikh wao walicheza dhidi ya Eto'o kutokea pale katika nchi ya DR Congo, na kwa upande wao waliweza kufuzu. Ni mara baada ya klabu hii kutoa sare ya goli 2-2 katika michezo yote miwili ambao walicheza dhidi ya klabu ya soka Oto, lakini wao walipita kutokana na kushinda goli la ugenini. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club wao waliondoa Asas kutokea Djibouti kwa kuipachika mabao 7-1 katika michezo miwili ambayo walicheza. Kuelekea katika mchezo huu mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, watu wengi wanatamani kuona klabu ya soka Yanga Sports Club itakwenda kufanya nini, na je, rekodi za klabu ya soka ya Al Merrikh mbele ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club zitakuwaje? Sasa fahamu, hii ndiyo klabu ya soka ya Al Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani. Fahamu klabu hii ni miongoni mwa klabu kongwe sana pale nchini Sudani. Ilianzishwa mwaka 1908 ikitambulika kwa jina la Msamaha, lakini baadaye ikaja kubadilishwa na kuitwa Al Merrikh tarehe 14 Novemba 1927. Klabu hii inamiliki uwanja wake binafsi unaofahamika kwa jina la Khartoum State uliopo pale Sudani, na meneja wao ama kocha wao anafahamika kwa jina la Heron Ferreira. Klabu ya soka ya Al Merrikh ni miongoni mwa klabu kubwa sana pale nchini Sudani, ikiwa imetwaa makombe ya ligi kuu ya pale nchini Sudani mara 22. Tunafahamu klabu hii ni miongoni mwa klabu ambayo inaipa sana changamoto klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudani, na ushiriki wao katika michuano ya CAF basi ni miongoni mwa klabu kutokea Sudani ambayo mara kwa mara imekuwa ikicheza na kufika group stage michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni klabu kongwe na klabu ambayo ina historia kubwa na michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Klabu hii kwa sasa ina mchezaji ambaye ni nyota, mchezaji kutokea katika nchi ya Colombia ambaye anacheza katika eneo la kiungo mshambuliaji Brian Angulo, miongoni mwa wachezaji tegemeo na ni tishio kweli kweli mchezaji huyu jinsi ambavyo anacheza. Kwa hiyo Yanga wawe makini na Brian Angulo. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya El Merrikh ni miongoni mwa klabu ambayo inatambulika sana kule nchini Sudani na CAF wanaitambua kweli kweli. Lakini kumbukwe klabu ya soka Yanga Sports Club chini ya kocha Miguel Gamondi wanaamini kwamba watakwenda kuiondosha klabu hii na kuweza kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kuweka historia ya kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ndiyo klabu ya soka ya El Merrikh, wapinzani wa klabu ya soka ya Yanga kunako michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. E bwana, shuka eneo la comment kutokana na historia ya Al Merrikh. Je, klabu ya soka Yanga kwa upande wako unaiona ikifika wapi katika michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika? Shuka eneo la comment na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante, bye bye.